Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni majira mengine ya mchana haya tukualike katika kipindi cha Meza Huru majira kama haya, na karibu kwa ajili ya kutazama mambo mengi sana yaliyojiri, lakini leo tutabezi ama tutakwenda kutazama jambo moja tu, jambo lililotokea juma lililopita. Kumbuka kwamba kulikuwa na ibada ya siku 3, ibada maalum kabisa ya urejesho wa ndoa, baraka za familia pamoja na kutokomeza roho ya ushoga pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi ambayo inapatikana hapa jijini Arusha, Maji ya Chai, katika kituo kinachofahamika kwa jina la Sabato katika viwanja vya Tindigani pale. Lakini mtazamaji tu nikwambie kwamba kesho itakuwa ni Jumanne, usisahau na jipange vyema kabisa kwa ajili ya ibada ya kesho. Kumbuka kwamba katika wiki hii tulioianza leo Jumatatu, tupo katika wiki ya kuzibua visima. Wiki hii nzima itakuwa ni wiki ya kuzibua visima. Hakika kisima chako kilichozibwa, kilichozuiliwa kitakwenda kuzibuliwa wiki hii. Mtazamaji, karibu kwa ajili ya kwenda kutazama yale yaliyojiri, unabii wa mtu mmoja mmoja, jinsi ulivyotikisa ibada ya siku 3 ambayo ilikamilika ama ilihitimishwa siku ya Jumamosi. Mtazamaji, na hapana shaka utakuwa ulikuwepo ukumbini, na kama haukuwepo basi twende ukatazame yale yaliyojiri ndani ya siku 3, jinsi watu walivyofunguliwa, jinsi watu walivyotolewa unabii na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akyoo, na jinsi watu walivyokwenda kuona shuhuda za watu, namna ambavyo watu walivyofunguliwa katika ibada hiyo ya siku 3. Hapana shaka nawe unanitazama utakwenda kufunguliwa kutokana na unabii ambao ulitolewa kwa mtu mmoja mmoja, lakini hata wewe kwa imani yako ulionayo, basi yatakwenda kukukuta haya yaliyowakuta wengine waliohudhuria ibada hiyo ya siku 3. Naitwa Ibadi Michael, aliyekuwepo nyuma ya kamera ni MC Tony. Moja kwa moja twende tukiwa katika kipindi cha Meza Huru, mtazamaji.
Nielewa, umeteseka sana kwa ajili ya mtoto. Unatokea wapi?
Nairobi.
Unatokea Nairobi. Hakuna mtu ambaye atabaki kwenye mateso akifika mbele ya madhabahu ya Yesu Kristo. Kila mmoja lazima atatoka jangwani katika jina la Yesu. Na yeye afunguliwe. Anapofunguliwa huyu na yeye afunguliwe. Anapokombolewa naye akombolewe. Mpe mtoto wako mkono. Mwambie mwanangu nimekusamehe. Mwambie tu hivi. Mwambie mwanangu nimekusamehe.
Nimekusamehe.
Basi. Sogea. Kuanzia sasa ninavunja mkataba mlioingia naye wa kichawi, mkataba wa mateso, mkataba wa kuonewa, mkataba wa manyanyaso, mkataba wa kukandamizwa. Leo ninauvuruga. Achieni akili yake, ufahamu.
Kuuza nguo, magodoro, viatu, bidhaa zote zinahusiana na huko.
Mungu atakapokutendea utafanya nini?
Namtolea sadaka.
Shika mke wako mkono. Mbona unasimama kwa wasiwasi shoga? Aha. Sasa leo ni Jumaa ngapi? Leo ni Ijumaa. Kuna milango itafunguka kwenu, unaelewa? Itafanyaje? Itafunguka, japokuwa kwa sasa mnapita, lakini kwa shida sana. Sasa inafunguliwa hiyo milango upande wenu. Kuna kaka yako yuko wapi? Yuko kwenye mazingira gani? Unaweza kumleta?
Ndio.
Kesho mnaweza mkamleta? Kachukueni zabibu saba pale, kaongezeke na kustawi.
Leo livunjike, leo livunjike, leo lipasuliwe, leo lipasuliwe, leo lipasuliwe, leo lipasuliwe, leo lipasuliwe. Hilo agano juu ya maisha yangu leo liharibiwe, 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 leo livurugike, leo livurugike kwa jina la Yesu. Sema nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Leo alitasalia jiwe juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe. Leo alitasalia, leo alitasalia jiwe juu ya jiwe kwa jina la Yesu. Geuza huko, geuza huko. Nataka nitubu hapa. Kizazi mlichokichimbia makaburini, kizazi mlichokichimbia makaburini, kizazi mlichokichimbia makaburini. Haya, checho kizazi haraka, checho kizazi haraka, checho kizazi haraka, checho kizazi haraka.
Kila maagano.
Natokea wapi? Tokea? Umeolewa. Pita pale mbele. Pita mbele. Sema Yesu nisaidie na uniokoe. Mimi ni kazi ya mikono yako. Unitoe kwenye mazingira magumu niliyounganishwa nayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila agano la shetani juu ya maisha yangu leo livurugike, leo liharibiwe, leo livurugike, leo liharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo liharibike, leo livurugike. Hilo agano juu ya maisha yangu leo likatike, leo liharibiwe. Kwako. Unaelewa? Na wamekunyima wewe amani ndani ya moyo. Mungu anaambia jifunze kusamehe. Kwa sababu kuna vitu wamekufungia baraka. Wamekufungia baraka. Mume wako yuko wapi?
Yupo kazini.
Anafanya wapi yeye?
Kazini.
Achia moyo wako ndani ya mwezi huu wa 8 na wa 9 utakuja kuniambia. Kachukue zabibu. Mume wako anamwamini Mungu?
Ndio.
Kamchukulie zabibu 3 na yeye pelekee.
Sawa.
Lima au yamekuwa mwiba wa kuzuia familia yako kurudi mahali palipo sahihi. Mwaka huu ni miaka mingi ukiwa unateseka, ukiwa umewekwa kwenye jambo ambalo halielezeki. Sasa ninakufungua, kuna ishara utaiona. Unaelewa? Ishara utakayoiona utakuja kusema, lakini kuna ishara utakayoiona. Kuanzia leo huyu atoke jangwani na familia yake. Miaka mliozika hii familia leo ni mwisho. Leo nasema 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 ni mwisho. Achia hichi kizazi. Moja. Achia kizazi. Achia kizazi chake. Achia kizazi haraka. Achia kizazi. Achia hichi kizazi haraka. Miaka ya hii familia mlikamata kwa muda mrefu, roho ya watoto kutokuelewana na ing'oa juu ya hii familia kuanzia sasa.
Chukua chumvi kaisambaze katika ardhi yako. Simama. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Priska, natokea Kusini.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Watoto wanne.
Ndio.
Ulishapata shida ukiwa mjamzito?
Ndio.
Shida gani?
Yaani niliumwa na tumbo mpaka nikakosa nguvu, alafu aliponisaidia, alafu kuna mwingine alifia tumboni.
Huyo huyo ndiye nilikuwa natafuta. Alikuwa ni mtoto wangapi?
Alikuwa ni mtoto wa tatu.
Watatu. Ni mwaka gani?
Imepita miaka 5 sasa hivi.
Kuna mtu anakutafuta. Anafanyaje? Anakutafuta, anatokea mashariki.
Ndio.
Anatokea mashariki, ni mwanaume.
Ndio.
Anatoka mashariki. Umeelewa? Amekutafuta na alipomuondoa mtoto alikuwa anakutaka wewe. Na lile agano linakufuata wewe mpaka sasa tunavyozungumza.
Ndio.
Yaani ndio maana macho yako unaona, unaweza ukakaa ukaona mauti tu. Ukaona mauti tu.
Ndio.
Yaani ni wewe unatafutwa. Sasa nataka nikutoe kwenye mikono yake. Lakini unapotoka kwenye mikono yake unaweza ukaona ishara au ikatokea hasara kubwa upande wa kitu fulani. Unaelewa? Upande wa kitu fulani. Alafu ndoa yako sio kwamba umeolewa.
Nimefunga ndoa kabisa kabisa.
Yuko wapi mume wako?
Tuliachana kaenda zake Dodoma.
Sasa unampenda yeye au tayari ushapita?
Na mtazamaji, kama ambavyo umetazama, hapana shaka utakuwa umebarikiwa sana na utakuwa umeona mengi na kushuhudia unabii wa mtu mmoja mmoja. Wengine wamepewa masaa 73, wengine wamepewa siku, wengine wamepewa muda ambao watakwenda kuona makuu ambayo Mungu atakwenda kuyatenda katika maisha yao. Ni imani yako tu kuibeba. Kesho tukutane ibadani. Naitwa Imani Michael na furahia sana wewe kuwa karibu na televisheni yako kuwa kila wakati kwa ajili ya kuitazama huduma ya Ukombozi TV na kipindi cha Meza Huru. Hivi ndivyo ambavyo imetamatika jioni ya leo. Tutakutana baadaye katika kipindi cha ukaribisho, kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akyoo atakuwepo hapa studio moja kwa moja, mtazamaji.